Siasa za kanda, wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima. Nchini Burundi kumekuwa na uchaguzi, lakini uchaguzi huu waangalizi wa nje hawakuruhusiwa kushughulikia suala hilo. Vile vile kumekuwa na masuala hapa na pale, zaidi ikiwa ni ugonjwa wa corona. Kenya zaidi ya visa 1000 vimeripotiwa na shughuli za kuwapima watu zinaendelea. Na ingekuwa leo tunajadili swala zima la uteuzi wa rais ama mrithi wa urais, huwa tunafanyaje katika mataifa haya yetu? Katika studio za Nairobi tunaye ndugu Joseph Kioko. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani bwana Kioko?
Asante Paul, asante kwa kunikaribisha katika studio ya leo.
Na uko Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, tutakuwa na bwana Nape Nnauye ambaye huyu ni mbunge wa Mtama, mwanachama sugu wa CCM. Hali namna gani bwana Nape?
Dodoma kwema, kuna baridi kidogo. Nimefurahi kwamba mwanachama sugu wa CCM. Asante sana kwa kunialika.
Karibu sana. Na baadaye kwa muda usiokuwa mrefu tutaenda kule Jinja, Uganda. Tunaye mbunge wa Tororo Geoffrey Ekanya. Huyu ni mbunge wa FDC, chama cha Kizza Besigye, ambaye siku zote anapambana na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa chama tawala cha NRM. Tutaenda kwake kwa muda usiokuwa mrefu, na tunaanza na hapa Nairobi. Kioko, uchaguzi Kenya ni mwaka 2022, Tanzania majaliwa ni mwaka huu, Uganda mwaka ujao. Unasemaje kwa namna ya sisi tunavyochagua mgombea wa urais katika vyama?
Labda kabla sijaingia katika swala nyeti la leo, ningependa kuwatakia heri na fanaka ndugu zetu Waislamu katika sikukuu hii ya leo ya Idi. Tuwatakie Idi Mubarak njema, kwa sababu wameikaa mwezi mzima wakifunga na wakiyatafakari yale mambo waliofundishwa katika dini yao. Kwa hivyo tumewatakia mfungo mwema na kujiunga katika masuala yale ambayo tunayo Kenya. Sasa sisi kama Wakenya, swala la uchaguzi wa wagombea urais katika vyama ni muhimu uelewe historia ya Kenya, vyama vya upinzani Kenya vile zimekuja kufikia pale tumefika, ndio uone uweze kutatua hilo swala ama kuliongea hilo swala na uzito ule ambao upo.
Naam.
Je, uchaguzi ama uteuzi wa mgombea kiti cha urais katika vyama unafanyika kwa wazi na uhuru na kila mtu ana nafasi sawa ya kupigania na kushinda ama la?
Naam.
Hayo masuala yote lazima uangalie, tumetoka wapi na tunaelekea wapi kisiasa.
Naam, asante sana. Tuende nchini Tanzania, kule Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Bwana Nape, labda wewe unasemaje? Manake nyinyi CCM siku zote inajulikana mgombea wa CCM ndiye anakuwa rais Tanzania. Je, mnafuata zile kanuni kutoka mwanzo ama mwisho? Na unajua wewe ulikuwa afisa mwenezi wakati mwingine wa chama cha CCM. Sasa nyinyi ndio miamba watu nasema lazima nyinyi ni watu vyuma kabisa. Inakuwaje nyinyi kunakuwa na ukora ukora kabla ya rais kuteuliwa ama ni demokrasia hadi mwisho?
Kwanza na mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kumekuwa na mfungo wa Ramadhani umeisha salama na leo sikukuu ya Idi, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, kwenye hili swala la mchakato wa kumpata mrithi hasa wa kiti cha urais, sisi kwetu Tanzania kama alivyosema mwenzangu hapo Nairobi, na sisi tuna historia tofauti, japokuwa sasa historia yetu tunapoenda kwenye shirikisho la Afrika Mashariki, kwa vyovyote vile kuna uhusiano wa hapa na pale. Na la kwanza kubwa hapa ni kwamba tunamshukuru Mwalimu Nyerere hapa kwamba yeye ndio alianzisha utamaduni wa kung'atuka, na hapa walikuwa wanatumia neno sijui ni Kiswahili au ni neno la Kizanaki kwamba aling'atuka baada ya kukaa madarakani, akaamua kung'atuka na akabadilisha katiba kwamba hapa mtu atakaa vipindi viwili vya miaka mitano mitano, kwa hiyo itakuwa miaka 10, na baada ya hapo lazima aondoke. Sasa baada ya kuweka huo mchakato kwamba kila baada ya miaka 10 lazima tupate mrithi mpya wa urais, na ni swala sisi kwetu swala la kikatiba kabisa. Katiba inataka ukae miaka 10, miaka mitano mitano tena ukichaguliwa, alafu unaondoka. Sasa kuna taratibu zilizowekwa na katiba ya nchi namna ya kumpata mbadala ya kumpata mrithi wa rais, lakini pia kwa kuwa ni nchi ya vyama vingi, kila chama kinao utaratibu wake, kila chama kinao utaratibu ndani ya chama ya namna ya kumpata mtu ambaye ndio atakuwa mgombea. Sasa kila mwaka, kila wakati wa uchaguzi kuna mizengwe yake. Sisi hapa tunatumia mizengwe au harakati au mivutano ya hapa na pale. Wakati mwingine kila mwaka kunatokea haya mambo, namna ya kumpata mgombea.
Naam.
Sasa kwa sababu nafasi yenyewe ni kubwa, na tusisahau kwa nchi za Kiafrika madaraka ya kisiasa wakati mwingine ni matamu kwa sababu ya utajiri au fursa zinazoambatana na hayo madaraka. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hapa na pale kuna mivutano ya hapa na pale, na ambayo kwa kifupi sana nadhani ni vizuri kwa nchi za Kiafrika kila wakati kupitia hizi sheria na taratibu za namna ya kupata hawa warithi, ili taratibu zetu ziwe za wazi zaidi, ziwe na usawa zaidi, ziwe na haki zaidi, ili nchi zetu ziweze kuendelea vizuri.
Naam, twende nchini Uganda ambapo tuna mbunge Kanya, huyu ni mbunge wa Tororo wa FDC, chama cha Kizza Besigye. Hali namna gani habari za Jinja? Manake leo uko Jinja na ningetaka kujua Besigye bado ndio mtamteua kwa mgombea wenyu wa urais wakati huu baada ya kukabiliana na Museveni kwa mihula minne? Naona kidogo kulikuwa na hitilafu, lakini tutarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Bwana Kioko, Kenya tuna hii hulka ama tabia, manake watu ni kama vyama ni majina ya watu. Kwa mfano inakuwa vigumu kwa ODM mgombea urais anajulikana kama ni Mheshimiwa Raila Odinga. Inakuwaje kwamba inakuwaje watu wana hapati upinzani katika chama?
Ni muhimu tuelewe kwamba siasa za chama nchini Kenya ni tofauti sana na siasa za chama nchini Tanzania.
Naam. Naam.
Manake ukiangalia vile CCM ilitengezwa na ule uongozi waliourithi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mwalimu Nyerere, ikaweka foundation mzuri ya chama kuwa institution, taasisi.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Chama ni kikubwa kuliko mtu.
Ndio.
Ndio maana uchaguzi uliopita tuliona aliyekuwa Prime Minister Lowassa akitoka na chama kikabaki wima na kikashinda urais.
Naam.
Nchini Kenya vyama vyetu ni vya vikabila. Ndio kuna wale viongozi, lakini hao viongozi wamekuja pamoja, wanaangaliana, je, kabila langu lina kura kiasi gani? Ndio maana huwezi pata chama cha Mpokomo, chama ambao Mpokomo amekitengeza akasema hiki ni chama chetu sisi kama Wapokomo, kikipata ushawishi mkubwa Kenya.
Naam.
Maanake kura zikija kupigwa Wapokomo tunajua namba zao, ama chama cha Wamijikenda ama chama cha mtu kutoka Northeastern. Na si ati mimi naongea kimadharau, lakini siasa zetu tumekuzwa na wale ambao waling'ang'ania hii second liberation, kuung'atua KANU, na wale mababu walipigania siasa hizo, akina Kenneth Matiba, mzee Jaramogi Oginga Odinga, na chama chake kikarithiwa na kijana wake Raila Amolo Odinga, babi huyu wa siasa anaitwa Kalonzo Musyoka, watu wengine.
Naam. Naam. Ndio.
Hivi vyama ni mali yao. Hata ukiangalia leo ule mchakato ambao uko katika chama tawala cha Jubilee, ni kwamba Rais Uhuru ndio mwenye chama, yeye ndio mfalme, na ameamua katika hiki chama kuna wale amewakaribisha katika meza yake, wale na yeye.
Naam.
Kuna wale wengine amesema hawa watakula makombo, wangoje tushibe, hawa wengine watajua vile wataishi.
Ndio.
Kwa hivyo chama ni cha Uhuru, hawa wengine wanang'ang'ana, lazima wakielewe hivyo.
Naam.
Ndio kuna mikakati mingi ambayo imefanyika.
Kuna sheria ilipitishwa mwaka wa 2011, sheria ya kutengeza msajili wa vyama vya kisiasa.
Naam.
Na hiyo sheria ilivyotengezwa ilikuwa kwamba watu wanataka kudhiri kustawisha demokrasia katika vyama, kwamba leo hii ukifukuzwa wewe ama watu wakikataa na maoni yako, wewe nenda, lakini chama kibaki.
Naam.
Ndio tukuze demokrasia ya chama. Kama huwezi kukuza demokrasia ya chama, hata hii demokrasia nyingine ya nchi hautaielewa na hautaithibiti vizuri.
Naam. Ndio hivyo Bwana Nape, umesikia Kenya kuna hii hulka kwamba baadhi ya watu huwezi kuwatenganisha na chama. Lakini kuna swali ningependa kujua, maanake umesema rais kwenyu anahudumu kwa vipindi ama mihula miwili ya miaka mitano mitano.
Ndio
Na sasa wakati huu kwa mfano Bwana Magufuli ni rais wa chama cha Mapinduzi na atasimama tena. Kuna ishara kwamba kuna mtu anaweza kujitokeza pengine kama ni mbunge na kadhalika, wakati huu ambapo yeye bado ni rais, na aseme kwamba anataka kugombea urais katika chama cha CCM ndio wapingane na upinzani.
kabisa. Hapa kwetu katiba nchi na katiba ya chama inaruhusu, lakini mazingira ni magumu sana. Sheria haizuii. Sheria haizuii mtu kuchukua fomu kugombea, na tunayo historia hapa. Mwaka 2000 wakati Mzee Mkapa anaenda temu yake ya pili, kuna watu alijitokeza, nadhani mama mmoja akachukua fomu, lakini baadaye alijitoa. Mwaka 2010 wakati Kikwete anakwenda awamu yake ya pili, kuna watu walichukua fomu hivi, namkumbuka mzee mmoja Shibuda na watu wengine walichukua fomu, lakini baadaye wakajitoa.
Naam.
Kwa hiyo sheria zinaruhusu, lakini mazingira na kazi aliyoifanya Mzee Magufuli na hali ilivyo hapa, sioni namna ambayo mtu atachukua fomu ya kugombea urais ndani ya chama. Lakini kwa kwetu inaruhusiwa. Zanzibar mwaka mmoja, kama ulivyosema, mimi nilikuwa msemaji wa CCM, mwaka mmoja nikiwa ndani pale, aliwahi kuchukua fomu mzee mmoja anaitwa Garibu Bilali kugombea kushindana na Rais Karume. Wakati ule alikuwa ndio anakwenda timu yake ya pili, na akaingia mpaka kwenye vikao, mchakato ya vikao, baadaye wazee wakaingilia kati, akatoa fomu yake, mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo michakato hiyo huwa ipo ya kupingwa katikati, na nadhani ni demokrasia nzuri, lakini inategemeana kazi gani imefanyika. Kama kuna kazi nzuri imefanyika na katiba inaruhusu, na kwa kweli kwa utamaduni wetu, ukiacha hawa ambao huwa wanajaribu kuingia kama kusindikiza, lakini mara zote yule ambaye anaendelea na kipindi chake mara nyingi huwa ndio anayepitishwa na chama cha CCM na anakuwa mgombea, na mara nyingi kama ulivyosema, bado CCM ina nguvu kwa sehemu kubwa katika nchi yetu, uwezekano wa kushinda ni mkubwa. Lakini narudia, sheria na taratibu zinaruhusu, ila sasa unakuta mara nyingi katika kuleta mshikamano, katika kuleta umoja, chama kinamsimamisha yule ambaye anaendelea ili amalizie miaka yake mitano ya mwisho, alafu baadaye wanaotaka sasa watakuja watagombea baadaye.
Naam. Naam, Bwana Ekanya, ikiwa unanipata kutoka Jinja, habari za Uganda, na nataka kujua ikiwa wakati huu nyinyi mmeamua bado ni Kizza Besigye ama wewe unaweza amua kugombea urais pia.
Mimi niko Honorable Nandala, niko President Oboi Amuriat. Tunakwenda kuchagua ile mtu tunajua naweza saidia sisi kupata ofisi ya president. Si kusema ati Colonel Kizza Besigye peke yake. Kwa FDC sisi zote tuko na opportunity kukuwa flag bearer. Na sasa saa hii namna mnajua huko Tanzania, Kenya, ati hapa Uganda Rais Museveni anaiba tu kuiba kura, lakini nadhani nguvu yake sasa amekwisha tu.
Yeye sasa amepata tu faida kidogo ya coronavirus, kwa maana kila wiki mbili yeye analeta maneno ya coronavirus, radio zozote, TV zozote ana tune, lakini hii kuchagua ambao nakuja, nadhani tunaweza pata candidate ile iko na nguvu, FDC, DP, UPC na People Power tunakwenda iungana mkono pamoja.
Na mna hakika kwamba mtaleta shida wakati Museveni vile vile anasimama, manake NRM inaelekea kwamba itamchagua?
NRM, namna mnajua NRM ni Rais Museveni, Rais Museveni NRM. Siku yoyote Mungu akisema Rais Museveni umeshafanya kazi ametosha, hiyo ndio hiyo takuwa hiyo siku ya mwisho ya NRM. Lakini sisi sasa tunaiungana mkono na kwenda fanya memorandum of national unity, kuleta People Power, kuleta FDC pamoja, kuleta People's Government, kuleta Democratic Party pamoja, na tutachagua ile candidate ambao naweza saidia sisi kupata uhuru na uzima.
Naam, asante sana ndugu Ekanya. Bwana Kioko, nataka kujua manake amezungumzia kuhusu swala muhimu, na mara nyingi viongozi ambao wanagombea urais ni watu na hela zao na kadhalika. Kwa hivyo mnaweza kuwa na kanuni za chama ambazo zinatakiwa kufuatwa, lakini vile vile kuna uwezo wa fedha ambazo hao wakubwa wanayo. Je, tutagawanyishaje ama tutatofautishaje haya maadili ya kufuata kanuni ambazo zimewekwa na ile hali ya mtu kujiweza kwamba ana fedha nyingi na anaweza pengine kuwanunua wajumbe na vitu kama hivyo?
Kabla sijarukia hilo swala, wacha niwatakie ndugu zangu wa vyama vya upinzani Uganda heri na fanaka. Maanake hata pia sisi Kenya mwaka wa 2002 ilibidi vyama vyote vya upinzani vije pamoja ndio wajaribu kumtikisha aliyekuwa project wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya miaka 10 yule akaja akakuwa rais. Hayo ndio mambo ambayo tunaishi nayo wakati huu. Je, chama na kiongozi wa chama kuna tofauti? Na ufuasi wa huyu kiongozi unatoka wapi? Ni fedha ama ni watu? Ndio maana nasema lazima uangalie siasa za Kenya tofauti na siasa za nchi hizi zingine hapa, especially Tanzania. Maanake demokrasia yao ni demokrasia ambayo tunafaa tuige sana, ni demokrasia ya mambo na sera, si kama hii yetu ya ukabila.
Naam.
Kumaanisha leo hii kwanza pata ile inaitwa support ya watu wako, ya eneo bunge, ya eneo pale umetoka na kabila lako. Tuangalie census tujue hii kabila lako lina kura kiasi gani. Ndio hapo sasa tukupeleke mbele, tuanze kukagua masuala haya mengine, kama una fedha ama sera zako zikoje. Manake sera za hizi vyama vyetu hazina tofauti. Yale masuala ambayo sisi kama Wakenya tunakumbana nayo yote tunajua jinsi ya ku deal nayo.
Naam.
Tunajua swala la corruption, la ufisadi, tunajua vijana hawana kazi, tunajua uchumi unafaa uimarishwe.
Naam.
Haya maswala yote sote tunayajua kama Wakenya na viongozi wetu wanayajua. Kwa hivyo tukikuja kutafuta ni nani ambao tutampa kipaumbele atuongoze tufike kule, Mheshimiwa Raila anakuita Canaan. Si swala kweli ya sera, bali ni je, watu wako wanakuunga mkono? Pili, una nguvu kiasi gani ya kuleta makabila mengine yaje ya kuunge mkono, mtengeze chama kimoja kikubwa ambacho kitawafikisha Canaan.
Naam. Bwana Nape, ile suala la kikabila mnashughulika nalo vipi kule Tanzania? Manake Kenya kidogo pia kabila linakuwa na uzito zaidi. Ukitoka kwa kabila kubwa unakuwa na nafasi kubwa kidogo ya kupambana na wengine.
La kwanza kabla sijajibu hilo la ukabila, niseme nimevutiwa na hoja za ndugu yangu hapo kuhusu masilahi, kwa maana ya masilahi kwenye uongozi. Bara la Afrika litakuwa na ukombozi mkubwa kama Tutafanikiwa kutunga sheria na kuzisimamia kutenganisha maslahi makubwa yanayopatikana kwenye siasa na siasa yenyewe, kwa sababu bila hivyo ndio maana kunakuwa na matumizi makubwa sana ya fedha kwenye chaguzi zetu. Na nikisikiliza Kenya wakati mwingine huwa nashtuka, ili uwe mbunge unahitaji fedha nyingi sana, ili uwe rais ndio nasikia balaa kabisa. Sasa hata kwetu kidogo inaanza kuja kuja. Lakini labda kwa kujibu sasa swali lako la ukabila, sisi tulipata bahati kwamba swala la ukabila Mwalimu Nyerere alishughulika nalo mapema sana, na hakuna namna ambayo Tanzania tutaenda kwenye ukabila tena. Hata kama zikitokea dalili mara moja watu wanashtuka na unawaona Watanzania wanageuka wanasema sasa huko msitupeleke. Lakini walishughulika nalo vipi? Kwanza, mifumo ya elimu. Sisi hapa Mwalimu Nyerere alianzisha toka mwanzo kabisa. Kijana wa kusini anaenda kusoma kaskazini, wa kaskazini anaenda kusoma magharibi, wa magharibi anaenda kusoma mashariki, na ilikuwa inafanyika makusudi kabisa. Kwa hiyo ukienda kusoma huko, wakati mwingine unasoma, unaweza kufanya hata kazi huko, unapata mchumba huko, unaoa huko. Kwa hiyo sasa ukijikuta Makonde ameoa Mchaga au mimi Makonde nimeoa Mkuria, then kuzungumza ukabila inakuwa jambo la ajabu, kwa sababu hata watoto tukizaliwa, mi baba yangu Makonde, mama yangu Mnyiramba. Sasa mi nikizaliwa sijui inakuwa ni kabila gani, inakuwa kabila ya mama au kabila ya baba. Kwa hiyo wakati mwingine inafika mahali makabila yote yanakuwa ni ya kwetu. Lakini ingine ikaja swala la lugha. Tunaongea sisi lugha moja, Kiswahili. Hata ukienda katikati porini kabisa kule, utakuta mtu ana uwezo wa kuongea Kiswahili hata kama anaongea kabila yake, kama ni Kimasai, Kikurya, Kimakonde, Kichaga, sijui Kihaya, lakini bado ana uwezo wa kuongea Kiswahili. Sasa hilo likatuleta pamoja na tumekuwa kitu kimoja, unaweza ukaenda kufanya kazi. Lakini pia msisahau Tanzania hapa katika kuimarisha hilo jambo la kuondoa ukabila na migawanyiko, tulianzisha program moja ya Jeshi la Kujenga Taifa, inaitwa Jeshi la Kujenga Taifa, JKT. Ilikuwa lazima ukimaliza kidato cha sita kabla ya kwenda chuo kikuu unakwenda kupiga kwata kwa karibia mwezi na mwaka mmoja, wakati fulani kwa miaka miwili. Sasa kule mnaondolewa kabisa hali ya makabila, hali ya matabaka, mnakuwa kitu kimoja na mnazungumza lugha moja, mnaona nchi yenu zaidi.
Naam.
Kwa hiyo ukiona vinaelea vimeundwa. Hii Tanzania kutokuwa na makabila sio jambo lililotokea bahati mbaya, limetengenezwa.
Naam. Naam, Kanya, unasemaje kabla tuende kwa mapumziko?
Unajua Tanzania iko na bahati eh? Kwa maana Baba Nyerere alijenga demokrasia ile mzuri, lakini hiyo demokrasia vile bado tembelea kutoka kwa CCM. Na Kenya vile iko na bahati na mzee Rais Jomo Kenyatta alifanya kazi yake, lakini kazi nyingi wananchi ndio walifanya, lakini hapa watu wanagopa, kwa maana hapa watu wanaweza pata chakula huko, wanakuwa kwa shalo, wanaweza kula. Shida ya njaa watu bado sikia sana na, lakini Kenya kwa maana watu vidogo ndio iko na dongo. Kama rais bado fanya kazi mzuri, no, hiyo nchi watu naweza fanya public demonstration, lakini sasa watu hapa wametoka kabisa na Rais Museveni na plani ya na sasa, kwa maana tutaki tena kwenda kwa vita, eh?
Naam.
Tunakwenda iungana, tunasema Rais Museveni umeshafanya kitu, lakini sasa huwezi chezea watu tena. Hii mara hii nakwenda iungana na Kizza Besigye na political parties zingine. Rais Museveni akiiba kura ataona ile shida wa vijana, anaweza kimbia, lakini siku hizi sijui atakimbia wapi, kwa maana sasa coronavirus So utakimbia wapi?
Naam. Naam, huyo ni mbunge wa eneo la Tororo huko Uganda, anaitwa Geoffrey Ekanya. Mtazamaji, tunaendelea kujadili suala hili la uteuzi wa urais hapa Nairobi. Tunaye ndugu Kioko, huko Uganda tunaye bwana Ekanya, na kule Tanzania tunaye ndugu Nape Nnauye. Mimi ni Paul.